Karibu katika kipindi cha Yesu Hai. Hapo unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza shukrani. Katika somo hili tunaiumba mioyo yetu, tunajiandaa mioyoni mwetu kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka huu tutakapoanza mwezi Disemba. Tutawekeza sana katika kumwambia Mungu asante kwa miezi yote 12 ambayo ametusafirisha, lakini tutapata nafasi ya kutamkia mema mwaka tutakaopokea kwa neema kutoka kwa Bwana. Na katika mambo hayo yote lazima tutangulize shukrani. Lazima tutangulize shukrani ili neema ya Mungu idhihirike kwetu. Kama ambavyo nimekuwa nikikwambia kwamba itakapokaribia wiki moja kabla ya tarehe 1 ya mwezi wa 12, tutahakikisha tumekutumia mwongozo wa maombi uanze kupitia. Wale wanaweza kuprinti, unaweza kuprinti kwa kulingana na mazingira tulionayo sasa. Unaweza ukakwama kwenye simu kwa maana ya kukosa chaji au vitu vingine. Kwa hiyo lazima tu utahitajiwa kuwa nayo kwenye hard copy ili kusaidia muda unapofika kuomba uwe na mahali pa kurejea kufuata huo mwongozo. Na leo nataka tusogee kwenye hatua nyingine. Jana tumeanza kuangalia wazo la Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 aya ya 18, shukuruni kwa kila jambo, na nimekueleza hata yanapokuwa magumu. Ni rahisi kushukuru kwa yaliyo mema, kwa yaliyo mazuri, lakini tunapopita katika mambo magumu kwenye maisha yanayotusababishia machozi, mara nyingi tunakosa nguvu ya kushukuru. Na jana nimekuonyesha namna ambavyo Danieli anaona kuna mtego na wa tundu la simba, lakini bado anasimama kwa sala ya shukrani kwa Bwana. Yesu Kristo mwenyewe ana uhitaji wa mikate kwa ajili ya kundi, lakini anaanza kwa shukrani. Yesu Kristo mwenyewe anasimama kwenye kaburi la Lazaro, anatarajia Lazaro atoke nje, lakini anaanza kwa shukrani. Kwa hiyo ni muhimu sana tuwe watu wa shukrani, tuwe watu wa shukrani katika hali yoyote ile tunayoipitia. Mungu ametufurahisha au tumepita katika vipindi vya machozi, katika mambo yote yote lazima tujawe na moyo wa shukrani. Na leo hii nitakuonyesha mfano wa Ibrahim. Nitakuonyesha mfano wa Ibrahim. Kabla hatujasoma tuombe. Bwana Yesu, ninakutukuza na kukushukuru. Asante kwa ajili ya ndugu huyu. Ninamwombea neema na baraka. Asante kwa kumtoa Januari mpaka hapa mwezi huu wa 11. Wingi wa neema yako ni mkuu sana kwetu. We Bwana umemfadhili, umemtunza, umempa chakula, umempa mavazi, umempa maji, umempa mafuta. Neema yako ni kubwa na uweza wako ni wa ajabu. Hukuruhusu aangamie, bali Bwana umeutunza uhai wake katika hatari zote alizopitia. Mungu umemuokoa na kumvusha. Neema yako isipunguke kwake, endelea kumsimamia na kumtunza. Na anapotega sikio kusikiliza neno lako kupitia vipindi hivi, Bwana ukamfanye imara kwa uweza na nguvu ya kwako. Amen. Basi ndugu yangu, leo tutasoma kutoka katika waraka wa Paulo mtume kwa Warumi sura ya 4. Tutaangalia aya 20 pamoja na aya 21. Warumi sura ya 4 aya 20. Tuanze aya ya 19 ili tupate mtiririko sahihi, alafu tutakwenda mpaka aya 21. Biblia inatuandikia maneno haya: yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa miaka kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akamtukuza Mungu. Maneno haya yana nguvu ya ajabu sana. Sikiliza tena vizuri. Anasema hivi, yeye asiyekuwa dhaifu wa imani. Maana yake moyo wa Ibrahim haukuwa mdhaifu kwenye eneo la kuamini. Angalia namna imani ilivyokuwa na nguvu juu ya changamoto kubwa aliyokuwa nayo. Alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa. Maana yake aliangalia udhaifu alionao. Mwili ulikuwa umekwisha kufa, hauwezi tena kutimiza ahadi aliyokuwa anaitazamia mbele. Biblia inasema akiwa amekwisha kupata umri wa miaka 100, hakuna tena tumaini la kwamba atapata mtoto wa kurithi. Hakuna tena tumaini la kwamba atakuwa baba wa mataifa. Lakini sio yeye tu ambaye mwili umekufa. Tumbo la mkewe Sara nalo limekufa, haliwezi kubeba mtoto. Hana namna yoyote.
anayoweza kutarajia mtoto kutoka kwa Sara. Biblia inasema hivi, lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini. Mbali na kwamba fikra yake ilitafakari, kafikiri juu ya hali ya kufa kwa mwili wake na kufa kwa tumbo la mke wake Sara, lakini aliiona ahadi ya Mungu juu ya maisha yake. Unapita kwenye mazingira na changamoto nyingi za maisha. Kichwa chako hakitaacha kuzifikiri kwa sababu zipo, lakini hakikisha moyo wako unaona ahadi ya Mungu. Na kwa sababu hiyo usikubali kuwa dhaifu wa imani, wala usije ukasita kwa kutoamini. Na hapo ndipo unapotengeneza nguvu ya kumshukuru Mungu katika hali yoyote unayoipitia. Ndipo unapotengeneza nguvu ya kumshukuru Mungu kwa kila jambo unalolipitia. Anasema bali alitiwa nguvu kwa imani. Kazi ya imani ni kututia nguvu kufanya ambayo kwa kawaida huwa hayafanyiki. Biblia inasema akimtukuza Mungu. Kwa hiyo kinywa chake kilijawa shukrani. Alimtukuza Mungu katika hali hiyo hiyo ya kufa kwa mwili. Kwa sababu hiyo ile ahadi ilitimia, kwa sababu alikuwa anamshukuru Mungu, anamtukuza Mungu kuitazamia ahadi. Na wewe Mungu ameahidi kukuokoa katika hali yoyote unaipitia. Mungu ameahidi kukufanya kuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji. Haijalishi uchumi wako una hali gani sasa. Haijalishi afya yako iko katika hali gani sasa. Haijalishi watoto wanapitia kwenye kipindi gani sasa, lakini katika hayo yote Mungu ameahidi ya kwamba atakuinua tena, atakuchipuza tena, atakufanya kuwa imara tena. Ione hiyo ahadi. Fungua moyo wako, anza kumshukuru Mungu. Yawezekana mwaka huu umehesabu hasara nyingi sana, lakini haitakuwa hivyo katika mwaka unaokuja ikiwa hautasita kwa kutokuamini, ikiwa hautakuwa mdhaifu wa imani, ukisimama kwa uhodari kumwambia Mungu asante kwa mapito ulionipitisha, utaona hekima ya kimungu ikishuka na miujiza yake ikitokea kwenye maisha yako na yatabadilika kabisa. Yawezekana kuna muda mwingi umepotea, umekuwa ni mtu wa machozi, umepoteza vitu vya msingi sana, umeachiwa madeni ya kutosha na hujui hata namna ya kulipa. Lakini iko ahadi ya kwamba Bwana atakujilia na kukusaidia. Ishike hiyo, itazame hiyo, na kwa sababu hiyo usihangaike tena kwa lolote. Mwambie Mungu asante, Mungu ninakushukuru. Mara nyingi tumewekeza muda mwingi kuomba, kutaka vitu kwa Bwana, na hata hatutosheki. Tukimaliza hili tumeinua lile. Hebu fungua moyo wako. Katika siku 24 tutakazokuwa nazo, fanya maandalizi ya kumshukuru Mungu kwa moyo. Mshukuru Mungu kwa dhati ya moyo wako, ili neema yake na baraka yake isimame pamoja nawe. Ninakuombea neema na baraka katika siku hii ya leo. Mungu akutunze, Mungu akuhifadhi katika mkono wake mtakatifu. Amen.